Dume.
Mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana, kama unavyoona hapo tuko katika pembe kidogo ya nyumba ya Mama Salama, mama ambaye anawanasisha wachawi bwana. Leo mchawi amenasa kwa mara nyingine tena. Huyu ni mchawi Khadija, mtoto wa Mama Khadija ambaye alijichanganya bwana kuja kwenye hii nyumba ya huyu mama, na mara baada ya kuweza kujichanganya kachanganywa kama unavyomiona hapa. Na sisi kama kawaida kuweza kusogezea umbea, tumeona isiyo shida. Tumekuja mpaka katika mti ambaye amenaswa juu kabisa kwenye kilele cha mti. Dada Khadija, Dada Khadija, Khadija mchawi, Khadija, Khadija, mambo vipi?
Nakusikia bwana.
Habari ya kwako Khadija? Mbona unajiziba?
Ndo kama hizo.
Mbona unajiziba Khadija?
Ndo kama hizo.
Khadija, umefikaje hapa bwana?
Hapa mimi nilikuja kwa Mama Salama hapa.
Kufanya nini?
Nimekuja kumjaribu kumwangia.
Juu ya mti Mama Khadija?
Si nilikuwa kabla sijaingia hapo uwanjani kwa Mama Salama, pembeni yake hapa si ndo kuna mti.
Ehe, sasa umefikaje juu ya mti Mama Khadija?
Nashangaa naruka tu na ule ungo wangu. Nashangaa nimenasa juu ya mti. Tena ilikuwa kileleni kule, hapa nimeangukia hapa.
Ulikuja na nani?
Nimekuja na bibi mkubwa, mama yangu.
Mama mwenyewe anayepika uchawi?
Mama Khadija. Mama Khadija.
Anaumeza uchawi? Yuko wapi sasa?
Mama Khadija kakimbia.
Kakimbilia wapi?
Mwenzangu kapata nafasi kakimbia, lakini mimi ndo nimekwama hapa.
Mbona hujatoka sasa?
Mimi nimeshindwa, nimegandishwa hapa.
Huwa mnajisifu bwana wa Mwanalumango wa Mwanalumango. Leo umekutana na mwenyewe Mama Khadija.
Sio sana, sio sana.
Mama Salama kawakomesha.
Sio sana.
Sasa mbona naona mti umeuchafua, unakuwa una maunga unga hayo. Maunga ni ya nini hayo?
Huyu Mama Salama akaja kumwagia dawa hapa juu.
Kwamba usitoke. Aha. Kwa nini umekuja sasa kumjaribu Mama Salama?
Mama Salama alimzalilishaga mama yangu.
Kamzalilishaje bwana?
Alimzalilisha sana Mama Salama mama yangu.
Bwana, sisi hata kama ni waandishi wa habari lakini ni wambea bwana. Kumdhalilisha bwana. Alichokifanya ilikuwa ni sahihi.
Sio sahihi, angemwita pembeni waongee, lakini kaamua kumzalilisha na kumshikia fimbo mbele ya watu na watu kibao.
Oya wewe, tutamuita Mama Salama sasa hivi hapa. Sasa vipi, una mpango gani wa kutoka hapa?
Mimi sijajua hapa ndo mimi nitatokaje, sijajua. Maana sina cha kutokea hapa mimi.
Una cha kutokea?
Sina.
Mama alivyotoka ameenda wapi?
Mama sijui nataka kimbilia wapi.
Hajakwambia kakimbilia wapi?
Sijamuona.
Aisee, cheki sasa katika mti ulionasa kunguru kama wote yani. Vipi hawa ni nani sasa?
Hao mimi rafiki zangu, sio kunguru, una kunguru. Hao marafiki zangu hao, wachawi wenzangu hao.
Ni wacha wenzio hawa.
La wamekuja tu kuniona hivi saa hizi.
Maana wamekiwasha hapa kama wote yani wamekiwasha. Sasa sababu haswa ya kuja huku umesema ni kwa sababu Mama Khadija alimdhalilisha mama yako. Mama Salama alimdhalilisha mama yako. Sasa vipi mama yako yeye amechukuliaje hili na kwa nini akutoroke akuache yeye peke yake aondoke?
Mimi nahisi mamangu kenda kunichukulia dawa ya kunitoa hapa kwa sababu yule mtu mzima anaelewa. Na ndio maana akanifanya mimi kama chambo. Anajua mimi nikinasa, yeye atakimbia, ataenda kutafuta dawa aje unisaidie.
Lakini asubuhi kumekucha saa hizi.
Najua sana. Mimi hapa sitoka saa 8 niko hapa.
Aha. Sasa dada Khadija, hivi hamjisikii vibaya hii hali ya uchawi kukamatwa, kuachiwa, kukamatwa, kuachiwa hivi kwa nini msiache lakini?
Kweli ndugu mtangazaji, mimi natamani sana niache.
Toa uso basi. Toa uso watu waone. Si umetaka mwenyewe hii kazi?
Mimi natamani kweli niache ndugu mtangazaji.
Kwa nini usiache?
Lakini sijapata mtu wa kunisaidia mimi nikatoka katika uchawi. Na licha ya hivyo, mimi uchawi wangu sasa hivi nilikuwa nautumia vizuri, lakini mpaka mtu kanikera ndio maana nimeamua kuja kufanya hivi. Lakini huwa sifanyagi hivi mara kwa mara.
Na hiyo mkononi nini hiyo?
Huu usinga wetu ndio ulikuwa njia
Njia ya kufanyia nini hiyo?
ya kutuongoza mpaka hapo tunapoenda.
Ila mamako noma. Kwa hiyo kakimbia na ungo kabisa, afu kakuacha wewe bila nauli yani.
Atakuja kunitoa.
Kakimbia na gari sasa ya kusafiria, sijui mnatokaje sijui.
Atakuja kunitoa.
Anakujaje kukutoa sasa?
Labda ataletea dawa.
Dawa gani sasa? Wewe ndio ushanasa hapa.
Atalitoa.
Naona mauzauza kibao yani kwenye huu mti ulioukalia huu aisee. Mama Salama kiboko.
Huu ndo mti wetu ambao hata usiku,
Kunguru anatuma, lakini naona anatuma kenge. Vitu mbalimbali tunaona vinakatisha kwenye huu mti aisee.
yani huu ndo mti wetu hata usiku tunafanyaga vikao vyetu hapa.
Kwa hiyo Mama Salama naye ni mwanachama, huwa mnafanyia hapa kwake.
Mama Salama sio mwanachama wa kwetu, hata mwanachama wa kundi lingine.
Sasa kama ni mwanachama wa kundi lingine, kwa nini mfanyie kwenye mti ulio nje kwake na msifanyie sehemu nyingine?
Huu mti wa siku nyingi, ndio maana tunaupenda.
Siku nyingi. Sawa, sasa umetoka usiku, mumeo umemwacha na nani?
Mwacha kalala.
Kalala. Na yeye anajua wewe uko wapi?
Mpaka sasa hivi hajui mimi niko wapi.
Sasa hivi kuna kucha, watu wanaanza kuja hapa. Utawaambia ulikuwa wapi sasa na utamwambia ulikuwa unafanya nini?
Sina jinsi.
Dada, hujisikia aibu hivyo ulivyokuwa mzuri afu unakuwa mchawi dada?
Ndio hivyo, ndo dunia, hamna kazi ambayo isokuwa na ugumu.
Hiyo sio kazi bwana. Unataka kuwashawishi watu, kuaminisha watu kama uchawi ni kazi bwana.
Hii kazi wewe hujui.
Hapana, uchawi sio kazi bwana. Wewe umeamua tu. Kweli ukakae kwenye miti, yani wewe kesha na kunguru.
Yamenikuta.
Yamekukuta yapi bwana umeamua dada Khadija?
Kweli yamenikuta tu.
Sawa sawa dada Khadija. Sasa mama akija kukutoa sasa hivi hapa, nini ambacho unatarajia kuweza kukifanya ili kujinusuru na aibu hii?
Mimi sijajua kama nitatoka, mpaka nikitoka ndo nitajua kama nijinusuru vipi. Kwanza mwenyewe hapa ndo najitahidi hapa. Nitoke toke sijui nitaweza.
Lakini nyie ni wabishi tu. Mbona Mama Salama ashawaambia mara kadhaa kwamba msimjaribu? Yeye ana uwezo mkubwa zaidi yenu, lakini nyie ni wabishi.
Hana uwezo.
Sasa kama ana uwezo mbona kakunatisha?
Hana uwezo.
Na kwa nini yeye amumnatisha?
Bado naye ipo siku tu.
Siku gani hiyo?
Amtendaye mwenzie mabaya naye atamfika.
Ina maana wewe hukuona mwenzio juzi kama alinatishwa juu ya hili bati?
Sasa mimi nimeona lakini sikuamini.
Mwenzio juzi alinatwa juu ya bati hili hapa. Hili ile ambapo amenatwa mwenzio. Na wewe leo unarudi kutoka kwenye hili bati unasogea katika mti huu huu. Pana siri gani hapa? Hebu mtuambie.
Si ndo kama hivyo nilivyokuambia. Hapa ni patamu.
Hapa ndo kikao yani.
Ama hapa kikao chetu, hapa ni pazuri.
I say, tumekuta unaimba imba hapa. Zile nyimbo zilikuwa zinamaanisha nini kwanza?
Nilikuwa najitahidi ninasuke niite yani wazee huko waje wanisaidie, lakini naona hamna hata aloniitika mpaka saa hizi kuna kucha.
Hebu waite tusikie.
Wazee mje mniokoe, wazee mjukuu wenu, wazee mje mniokoe, wazee mjukuu wenu, wazee mje mniokoe.
Mbona waje? Unajua nina furaha sana leo. Maana nikifanikiwa kuweza kuona mchawi, yani vitu viwili tu mimi ambavyo nikiviona nafurahi. Kwanza nikiona mchawi kakamatwa, pili nikimuona mwizi kakamatwa. Yaani ni vitu ambavyo vinasumbua sana sana.
Sio vizuri, sio vizuri, natakiwa wenzio mabaya, sio vizuri mtangazaji.
Hapana, mbona mnaambiwa mara kadhaa muache na mtaki kuacha, shida nini?
Kuanga kuzuri.
Kuanga kuzuri.
Kuzuri kweli.
Haya, pambana nako sasa. Mama Salama ndo huyo kasha kunatisha. Mama Salama kasema anaomba muombe msamaha ndio mtoke hapa. Kwa nini hutaki kumuomba msamaha?
Nitamuomba, nitamuomba.
Kwa hiyo uko radhi uendelee kubaki hapa?
Nitamuomba nitoke, nitamuomba.
Yaani sisi tunaendelea kupata raha tu. Yaani litakalotokea tu katika ugomvi wenu sisi Mama Salama huyo katupigia. As you know kwamba Mama Salama ni moja kati ya watu ambao hawataki kulaza bwana. Kitu kikitokea faster katupigia, tunaona. I say mpaka nazidiwa na koa yani. Ni kicheko hicho.
Umbea.
Unaniambia mbea?
Ndio.
Unataka nimwambie Mama Salama asikutoe? Unataka nimwambie asikutoe?
Hapana, nisaidieni jamani, naomba. Mama Khadija kashakimbia.
Nani mbea sasa?
Hamna.
Nani mbea?
Mdomo tu umelopoka.
Nitamwambia Mama Salama asikutoe. Maana Mama Salama mimi ndo kanipigia hapa.
Nisaidieni jamani, ombeni, mwenzao nimechoka.
Na
Toka usiku niko hapa. Sasa hivi nishakuwa binadamu wa kawaida, njaa inaniuma.
Usichokijua wewe Mama Salama alitaka tuite watu tupige Kigoma hapa, lakini sisi tukasema sio poa, muache. Alafu wewe unaniita mimi mbea. Uko serious kweli? Uko serious?
Maneno tu.
Yaani unabipu, upo katika hali ngumu afu bado unabipu. Tutakupigia, tuko full voucher, tumejiunga Cheka Time mama. I say, hebu mtazamaji, hebu muangalie, muangalie, muangalie huyo, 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 huyo. Wewe unaimba taratibu. Unaogopa?
Kelele duma una makelele we duma we. Kelele we duma una kelele we duma we. Kelele we duma na makelele we duma we. Wewe duma na makelele we duma. Jamani saidieni mwenzenu, naumia, njaa inaniuma.
Mwite Masalama sasa, sisi tunafanyaje sasa?
Naombeni mniitie jamani, Masalama hajanitoe mimi. Simsumbui tena.
Ehe.
Nimeshakubali yeye ni kiboko.
Amekubali kiboko jamani. Watazamaji, Mwanga amekamatwa katika mti wa kulogea. Alijichanganya bwana. Kaacha vitu vyake bwana. Kaja hapa kumbe amefanya upatu. Yaani mmechanga hela kwenye kibubu afu mwisho wa siku kibubu kimejaa, mwenzio anaondoka nacho anakuacha hivi hivi. Ndio kilichotokea bwana, amekuja na mama yake, mama kamwacha, kakimbia na ungo wao, chombo cha kusafiria, afu yeye amemwacha kama alivyo. Kama unavyoona hapa sasa hivi amebaki tu anang'asha rubu sasa atafanya nini mtoto wa watu na tayari ashanaswa hapa. Khadija, mtoto wa mama Khadija, mama mwenye mambo kadha wa kadha leo yamemkuta bwana. Hebu muombe msamaha basi mama Salama.
Ngoja kwa nijaribu kuita labda wakina Mwanambago.
Ita.
Labda wanaweza kaja, kina Mwanambago, kina Mkuluwana, mzukulu wenu mie kukamatwa leo. Kina Mwanambago, nisaidieni kina Mwanambago, mzukulu wenu mie nimekwama. Nimekwama mzukulu. Oh, mje basi. Mimi naona hata hamna kitu jamani, naomba nimsaidie basi nitende hata Mama Salama. Mimi nimechoka.
Mwite huyo mama Salama sasa.
Nimechoka.
Ah, umechoka?
Nimechoka.
Haya sasa ngoja tukusaidie kumuita mama Salama bwana aje akutoe, maana hapa hakuna namna sasa. Mambo unazidi kuyajaza tu. Haya sawa sawa, tunakuitia mama Salama atakuja hapa.